Ndugu Abdalla. Habarini ndugu waandishi wa habari. Kama ilivyotanguliwa kuzungumza, tuna masuala machache ambayo tunataka umma wa Tanzania uyafahamu kupitia nyinyi waandishi wa habari. Jambo la kwanza, chama chetu kina ziara mbili kubwa za viongozi wa kitaifa wataokwenda katika mikoa mbalimbali kama ambavyo nitazungumza hapa chini. Mwanzoni mwa mwaka huu tulisema kwamba mwaka 2018 kwetu utakuwa ni mwaka wa kuimarisha maradufu muundo wa chama chetu kupitia uchaguzi na shughuli za chama. Ndani ya mwaka huu tayari mwenyekiti wa chama na katibu mkuu wamekwisha fanya ziara katika mikoa 10 ya Tanzania bara. Na ndani ya wiki mbili zijazo mwenyekiti na makamu mwenyekiti watafanya ziara kwenye mikoa 11 kama ifuatavyo. Na ziara zote hizi maudhui yake ni kukagua uhai wa chama na kuimarisha uhai wa chama. Ziara ya kwanza itakuwa ni ziara ya mwenyekiti wa chama, itafanywa kuanzia tarehe 14 mwezi wa pili 2018 mpaka tarehe 25 mwezi wa pili 2018, na mwenyekiti wa chama ndugu Yeremia Kulwa Maganja atafanya ziara kwenye mikoa ya Lindi, Mtwara, Pwani, Tanga, Arusha na Kilimanjaro. Mwenyekiti ataambatana na katibu wa kampeni na uchaguzi ndugu Mohammed Massaga. Alafu makamu mwenyekiti wa chama taifa mzee Shaaban Mambo atafanya ziara kwenye mikoa ya Dodoma, Singida, Geita, Simiyu na Kagera. Na yeye ataambatana na mimi katibu wa itikadi na uenezi pamoja na naibu katibu mkuu bara ndugu Msafiri Mtemelwa. Kwa hiyo kupitia nyinyi waandishi wa habari tunawaomba viongozi wetu wa chama katika mikoa hii itayopitiwa na ziara na wanachama wetu na wananchi wa kawaida wanaopenda kujiunga na sisi waje kushiriki katika mikutano hii, kwa sababu mikutano iko wazi kwa watu hao ambao nimewataja. Hilo ndio lilikuwa la kwanza ambalo tulikuwa tunataka umma ulifahamu kupitia nyinyi waandishi wa habari. Jambo la pili, tulitaka umma ufahamu tulipofikia katika utekelezaji wa vipaumbele vya chama chetu kwa mwaka 2018. Mwaka huu mwanzoni tuliwaita waandishi wa habari na tukasema wazi kabisa kwamba mwaka huu tutakuwa focused kwenye maeneo makubwa manne. Tulisema mwaka huu utakuwa ni mwaka wa kuimarisha muundo wa chama chetu kupitia uchaguzi. Tulisema huu utakuwa mwaka wa kushirikiana zaidi na vyama vya wafanyakazi katika kutetea haki za wafanyakazi. Tulisema mwaka 2018 utakuwa mwaka wa kuimarisha maradufu ushirikiano na vyama vingine vya upinzani. Na la mwisho tulisema mwaka 2018 utakuwa ni mwaka wa kutetea haki jamii na sera za kiuchumi zinazomkomboa mnyonge. Kwa hiyo tulipenda umma ufahamu kwa mwezi Januari na mwezi huu Februari mwanzoni tumefikia wapi katika utekelezaji wa vipaumbele vyetu. Katika kipindi hiki tangu tutangaze, mkazo mkubwa tuliotoa ni katika kupigania haki za wafanyakazi. Kiongozi wetu wa chama ambaye pia ni mbunge alikuwa tasked na chama anapokwenda bungeni apigane kwa umadhubuti kabisa kuhakikisha kwamba mswada ambao kwa wakati huo ndio ulikuwa unapendekezwa wa sheria ya pensheni uwe unajali maslahi ya wafanyakazi na wastaafu. Na tuliainisha kwa waandishi wa habari maeneo makubwa matatu ambayo tutaenda kuyapigania. Moja, tulisema kuhusu kuondolewa kwa kodi kwenye mafao ya wastaafu. Mbili, tulisema ili kuja baadaye baada ya kuona mswada fao la matibabu kwa wanachama wa NSSF, na la tatu ni kuhusu fao la kujitoa.
Ikiwa mimi Mrisho Mpoto mjiomba Taarifa zangu zote, habari zote za ulimwengu za burudani na michezo nazipata kwenye app ya Global Publishers. Wewe unasubiri nini sasa? Hebu install sasa, unapitwa ndugu yangu. Install sasa hivi kwenye Google Play au App Store sasa hivi. Hayo ni maelekezo. Hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako. Hebu rudi nyumbani kwanza hapa Global Publishers application.